We, sikuwa nimejua watu wengi wameibiwa sana Nairobi CBD. Almost everyone. Until jana venye niliona vita yenye watu walipigwa jana manzee. Kuna wezi wawili jana waliibia wasee, walitoa kisu sijui wanataka kuibia mtu simu na kumbe waliibia mtu kamera jana yake pia. So jana Sunday walitolea mtu kisu, lakini sasa ikakuwa watu walikuwa rada. Nakwambia walianza kufukuzwa. Hivi ndio kulihappen na kumbe siku zao za 40 zilikuwa zimefika manzee. Wa! Sijaiona mtu akipigwa design hiyo. Walikuwa wezi wawili na walikanyagwa mwisho wa hiyo kitu ilikuwa mbaya sana manzee. Wa! Sitawaonyesha the bloody scenes and everything juu ya mambo na kupost vitu kama hizo TikTok wanakataa, wanaweza hata ban your account na hata YouTube. Nitaficha some other places juu ya that aspect. Lakini man, kama wewe ni mwizi angalia hapa na uangalie vizuri. Inaweza kufanyikia pia wewe. Usiwahi fanya kuiba, like kama wewe ni mwizi, jua tu siku zako zinahesabiwa na zitafika manzee. Oh, sio walikanyagwa. Unajua watu walikuwa na hasira sana juu ni kama probably kila mtu ashaibiwa design. Unapata ya, like watu walikuwa wanawakanyaga, wengine wanawagonga na mijeledi. Kwanza wase wa boda wanawapiga vibaya sana mazee. Yani sijaiona so much violence in my life kama hiyo time. I was in the midst of the chaos na mimi nilikuwa, unajua mimi pia nishaibiwa. Mnakumbuka ile story niliwafanyia yenye niliibiwa vitu za kamera hiyo time nikiwa CBD, time yenye Rao alidedi na kulikuwa na chaos CBD. So hawa wasee bana, ni kama sasa watu walikuwa wanatoa hasira na wao, na whatever happened in CBD yesterday, it was just something else mazee. Me like I couldn't comprehend. Watu hawana huruma. Ni kama unajua, acha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama mtu umenunua kitu yako kama ni ya 5000, 10,000 ama hata 100,000, mtu anakuja kukunyang'anya na anachukua ati juu yeye ni mwizi. Huyu jamaa anakurudishanga square one, especially kama wewe ni mtu maybe umeanza anza, maybe ulikuwa umenunua simu yako tu hivyo. Watu wangapi wanaibiwa Nairobi CBD? Hmm? So ile hey, my friend, mimi nakwambia wezi sahi ni kama okay, walipigwa na wakuuliwa, lakini ile vita walionwa, mimi naona tu kama utarudi kwa wizi sasa, like sasa itakuwa mwisho wako, utauliwa na wasee sasa watakuwa na huruma na wewe. Those guys were in the brink of death manzee, yani waliona death na their own two eyes, lakini ni kama hawakupata. These were the ambulances after that incident. Na kumbe hata unajua hawa wasee walipigwa around ilikuwa around 11 a.m. jana Sunday, na walikakaa mpaka unajua sasa raia kumbe hawataki kuitania hawa polisi, so ikakuwa tu ni polisi wenye walikuwa dispatch ndio walikuja kupiga simu, ndio ambulance za serikali.
Lakini bado wanapumua
In fact nilikuwa naongea na a lady mwenye alikuwa anaendesha hiyo ambulance, nikamwambia sasa what really happens sasa kama watu kama hao wezi wakifanya kitendo kama hii na wapigwe na mob justice design, wanaumia vibaya sana, nani ndiye anaincur hizi cost za hospitali na mambo na kuwatibu na everything? Akaniambia inakuanga gava ndio wanasimamia hii kazi manzee, eh? So hao wasee wataenda kutibiwa, the minute tu wanakuwa sawa hivi, kitu wanaenda ni kotini.